Set before the king, ba-rum-ba-bum-bum, rum-ba-bum-bum, rum-ba-bum-bum.
Naitwa Emmanuel John Mkongo, mkurugenzi halmashauri ya mji wa Bunda. Tunapoelekea kumaliza mwaka 2023, nipende kwa nafasi ya pekee kabisa kwanza kumshukuru Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutuwezesha kupata miradi mikubwa ambayo ina manufaa makubwa sana kwa wananchi. Na moja ya mradi mkubwa sana ambao tumeupata ni mradi wa hospitali, ambapo mpaka tunakamilisha mwaka huu sasa tumepata jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 800, ambayo majengo matatu ya mwanzo ya bilioni 1, jengo la wagonjwa wa nje OPD na maabara pamoja na jengo la mama na mtoto yanaendelea kukamilishwa na yamefikia asilimia 95. Lakini tumeanza maandalizi ya majengo mengine manne ambayo yanahusu jengo la upasuaji, wodi mbili za wanawake na wanaume pamoja na jengo la kuhifadhia maiti. Kwa kweli tushukuru sana kwa sababu ili kuweza kuwa na maendeleo, afya bora ni jambo la muhimu sana. Lakini tumshukuru vile vile Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kupitia serikali yetu kuweza kupata fedha kwa ajili ya sekta ya elimu. Tumepata fedha nyingi za miradi mbalimbali ya madarasa, lakini moja ya manufaa makubwa tumeweza kupata ujenzi au kupata miradi ya kujenga shule tatu. Shule mbili za msingi ambazo zinaenda kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani katika kata ya Bunda Store, ambapo tutategemea mwezi Januari tutaanza na shule mpya ya msingi ya Bunda Store, lakini vile vile kwenye kata ya Nyasura tunaenda kupunguza msongamano kwenye shule ya msingi na Nyasura, na hivyo tutaanza shule mpya ya msingi Azimio. Shule zote hizi mbili zimegharimu shilingi bilioni 1 na milioni 80. Lakini ukiondoa miradi hiyo tumepata pia mradi mwingine. Sisi tuna kata 14 na kata 13 tayari zilikuwa zina sekondari. Mwaka juzi na mwaka jana tulikuwa tumekamilisha shule ya kata ya 13, kata ya Nyamakokoto, kwa kujenga shule mpya ya sekondari Nyamakokoto ambayo mwaka wa fedha ujao au mwakani itakuwa sasa ina kidato cha pili. Lakini serikali yetu pia kupitia Mheshimiwa Rais tuliweza kupata shule ya kata ya mwisho sasa au kata ya 14 ya Bunda mjini. Tumepata sekondari ambayo imegharimu shilingi milioni 584 na shule hiyo imekamilika kabisa, inasubiri tu kupokea wanafunzi. Kwa hiyo tuna kila sababu kwa kweli kwa mwaka huu unaoelekea kuisha kushukuru sana kwa miradi hiyo mikubwa pamoja na miradi mbalimbali mingine ya ukamilishaji wa madarasa, utengenezaji wa madawati kupitia fedha za serikali kuu na mfuko wa jimbo pamoja na mapato ya ndani na miradi mingine ya vyoo. Tumepata vile vile fedha kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika kituo chetu ambacho kilijengwa kwa fedha za tozo ya miamala ya simu shilingi kama milioni 300, lakini vile vile tulipata fedha kwa ajili ya vifaa vya zahanati zilizokamilishwa na fedha vile vile za kukamilisha zahanati nyingine. Haya kwa mwaka huu ambao unaelekea kuisha yamekuwa ni mafanikio makubwa sana ambayo watumishi pamoja na wananchi wote wa halmashauri ya mji wa Bunda kwa kweli wanaweza wakajivunia na wanaweza kutembea kifua mbele. Tunapoelekea mwishoni mwa mwaka huu wa 2023, nishukuru sana wananchi wote wa Mji wa Bunda kwa kushirikiana vizuri hususan kwenye kuhakikisha tunatekeleza vizuri sana hizo shughuli za miradi ya maendeleo, lakini shughuli nyingine za kijamii ikiwemo swala la kutatua kero mbalimbali katika ngazi za mitaa, kata, halmashauri na wilaya kwa ujumla. Yote hayo yamekuwa ni mafanikio makubwa na kwa wote tumeweza kufanikiwa na kuhakikisha kwamba halmashauri yetu ya mji inaweza kutoa huduma bora. Tunapo elekea kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, nipende sana kuwashukuru watumishi wote ambao kwa kiasi kikubwa wamechangia mafanikio haya, na vile vile kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kutuongoza vema, kushirikiana vema, na vile vile wananchi wote katika mafanikio haya makubwa ambayo tumeyapata. Tunapoelekea kusherehekea hizo sikukuu za Christmas na mwaka mpya, basi tukasherehekee kwa amani, utulivu na upendo, lakini tutakapoenda kuanza ule mwaka mpya 2024, tuombe sana na nitoe rai kwa watumishi, basi tuongeze tija na ufanisi kwa kuongeza ubunifu, lakini zaidi twende tukawe wazalendo zaidi, tukawe waaminifu, lakini na tukawajibike zaidi ili tuweze kupata mafanikio makubwa. Niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya 2024.
To set